Dmen TV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.
Ndugu mtazamaji wa DMendTV Online, karibu tena. Leo ni siku nyingine ambayo tunakwenda kuchambua michezo mbalimbali iliyotokea ndani ya wiki hii nzima, ikiwa inahusisha hapa hapa ndani ya nchi Tanzania, vile vile na nchi za nje, michezo ya kuelekea tunaita Europa, michezo ya Europa ya kuelekea fainali kuu ya kombe la dunia litakalofanyika hapo mwezi wa 6 nchini Urusi. Karibu kwenye kipindi hichi cha Pasua Kichwa. Kipindi hichi cha Pasua Kichwa kitakuwa kinaongelea michezo moja kwa moja. Tujiunge studio kwa habari zaidi.
Slide it down the side of Stones for Firmino! Roberto Firmino! The Bobby Dazzler certainly shines here. Liverpool have the lead again.
And Tottenham with the lead. Riyad Mahrez!
Mizodan tunatamba kimataifa.
Acheni ombea nyinyi. Penda kuongea ongea. Ngumi moja mtu chari. Bwana masumbu ya bwana hitaji moyo. Unaweza ukapata ngumi moja hatari hiyo. Unajua ngumi ya pua, ushaipigwa ngumi ya pua?
Yaani Dullah Mbabe alivyokuja hapa wakati sasa wapo na mpinzani wake wamekaa hapa, yule
Ndio. Asiku alikuja hapa kufanya interview.
Dula akasema kwamba alipambana na bondia nadhani wa Kifaransa kwa akataja jina la kwao kwamba wanamuitaga Simba hapo huko kwao Ulaya.
Huko kwa Ufaransa sasa.
Ya, anakwambia alimshusha makonde yule mtu knockout. Sasa yule mpinzani wake yuko hapo pembeni akacheki. Simba wa Ulaya huko kashushwa. Kwa nini?
Hatari kweli. Bana, asante sana kwa wote ambao mnatumia ujumbe wenu mfupi wa maandishi, nami nausoma hapa haraka haraka japokuwa muda unakimbia kweli kweli, lakini jumbe ni nyingi. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Anasema naitwa Tito Gadiel kutoka Izumbwe, Mbeya vijijini. Anasema Yanga hongereni sana kwa kuwafundisha soka hao Kagera 3 G. Anasema ila ni mwendo wa kimya kimya sisi. Okay, ni mwendo wa kimya kimya Mgalatia. Asante sana kwa ujumbe wako. Anasema vipi Yanga anacheza lini Botswana na matokeo ya Prison vipi jana? Bana, Prison jana si sare tasa sio? Sare tasa, anarudi kucheza na nani? Na Mtibwa, na Mtibwa ashawasili. Ila Prison pia nao walikuwa njiani, mara mwisho nazungumza nao, natumai nao watakuwa wamewasili. Anasema wenye ubingwa wao wanakuja Simba pisheni. Anaitwa Baba Alves Kinyozi wa Soweto. Okay, asante sana kwa ujumbe huo. Asante sana Baba Rune, nimeona ujumbe wako lakini bado kwenye ile maisha ni zawadi hujatuambia, hujaunguruma, kwa hiyo tunakusubiri hapa ungurume.
Hajaunguruma.
Anasema Yanga hii wapinzani mjipange sana, mdogo mdogo Yanga wanakuja. Asante sana Mwanzala Mwaharuzi kutoka Mapogoro Chunya, asante sana kutoka Chunya Mapogoro. Anasema kaka, Yanga tunaenda mdogo mdogo, sasa zimebaki tatu. Anaitwa Edgar toka Idunda, asante sana, atakuwa mjomba wake Edgar Kaiser, sio? Anasema jina langu Bryson Magoyo. Bwana Bryson Magoyo amekuwa mdau kweli. Sasa kina Magoyo waga wanazifanya vizuri zile maisha ni zawadi. Sasa wewe Magoyo gani ambaye umekaa kaa kimya tu?
Kwenye tua zile huwa tuko pamoja sana.
Bwana. Bwana, asanteni sana kwa ujumbe wenu na nitaendelea kusoma kadri muda ambavyo utaniruhusu. Jana UEFA Europa League iliendelea hatua 16 bora, si ndivyo?
Yeah.
AC Milan akafa nyumbani dhidi ya Arsenal goli 2-0. Atletico Madrid akamshindilia Lokomotiv Moscow goli 3-0. Borussia Dortmund akiwa nyumbani akafa goli 2-1 dhidi ya Salzburg, wakati CSKA Moscow naye akiwa nyumbani akafa dhidi ya Olympique Lyon. Lazio akiwa nyumbani 2-2 na Dynamo Kiev. Olympique Marseille akashinda 3-1 dhidi ya Athletic Bilbao, wakati Leipzig akiwa nyumbani akamshindilia Zenit St Petersburg goli 2-1 na Sporting Lisbon wakaishindilia Viktoria Plzen goli 2-0. Kuna kitu ambacho nimekiona si kwenye Europa tu, hata kwenye UEFA, wanaocheza ugenini wanapata sana matokeo, wanaocheza ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo kuweni makini United mnacheza nyumbani na Sevilla, kuweni makini Barcelona mnacheza nyumbani na Chelsea.
Sasa hivi vitu hadi lakini imekuwa ndani ya wiki tu.
Ndani ya wiki ndio, lakini unaweza kukuta msimu huu wa kawaida. Wewe angalia Arsenal kapata ugenini matokeo, Salzburg kapata ugenini matokeo, Olympique Lyon kapata matokeo ugenini.
Unaweza kukuta wiki hii tu ndio ilikuwa imebeba hivyo.
Umeona? Kwa hiyo yani unaona kabisa kuna kautaratibu fulani, lakini hata kwenye UEFA Madrid kapata matokeo ugenini.
Yeah. Yeah, ambao walikuwa wanacheza ugenini wamefanya vizuri sana.
Wamefanya vizuri.
Ingawa hata kama kuna timu zimetoka lakini hawajatoka kinyonge, wametoka na ushindi. Ila ngoma inaweza ikapinduka wiki ijayo kwa wenyeji pia.
Kwa kifupi, Gennaro Gattuso anapoteza mchezo wake wa Europa nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kwa namna ambavyo AC Milan imecheza hapo jana, kuna uwezekano wa kwenda kupindua matokeo Emirates.
Ya, uwezekano upo kwa sababu ukiangalia hata mechi yenyewe si kwamba AC Milan alikuwa anaonekana labda kwa 100% ya Arsenal amemtight AC Milan. Hapana, kuna chance AC Milan zilikuwa zinapatikana, lakini walikuwa wanaonekana wanapiga off target nyingi sana. Ila pia David Ospina kama ulimfuatilia, kuna mipira ambayo ameicheza sana, yani yeye ndo alikuwa anaibuka shujaa kuzuia hiyo mipira ambapo labda ingekuwa kipa wa kawaida yamkini AC Milan wangepata magoli, au wapigaji wangekuwa makini zaidi ya vile yamkini wangepata magoli. Kwa hiyo sio kwamba alikamatwa sana, ila mtihani wao mkubwa kuna vitu viwili. Cha kwanza wanaenda kucheza ugenini. Cha pili wanacheza na Arsenal ambayo hali ya hewa sio nzuri. Unajua tiketi ya Arsenal ndio imebakia hii, kwingine kushakuwa kugumu. Kwa hali ya hewa kwa Arsenal sio nzuri. Inabidi Arsenal wakapambane kwa 100% kwa ajili ya kuitafuta tiketi ya Champions League, lakini akipata kikombe pia itakuwa amefuta machozi ya mashabiki wake. Kwa hiyo AC Milan ana ugumu tayari kupoteza mechi ya nyumbani, zoezi limekuwa gumu, lakini gumu hilo linawezekana pia.
Ni Arsenal dhidi ya AC Milan bana, lakini Borussia Dortmund nao kama wanachechemea hivi.
Of course.
Jana kapigwa nyumbani goli 2-1. Da, hiyo mabovu ndio.
Matokeo mabovu, yani mabovu. Unajua unapokuwa unapoteza uwanja nyumbani kwa idadi kubwa, yani magoli kama yale.
Afu timu yenyewe alikuwa anacheza nayo ile.
Yes.
Sema Europa kugumu wewe Europa.
Of course. Berisha wakati anaenda kupiga penalti, nikaamini yani huyu kuna kitu cha ziada ambacho alikuwa anakionyesha, yani kwamba ni mpambanaji. Ndio maana hata goli la pili ambalo anaenda kulifunga ilikuwa dakika 56, Stefani nani Rama anatoa assist, anaenda kucheka nyavu.
Ndio.
Ile nikaona kwamba tayari kuna ile uzembe fulani ambao unatokea hasa kwenye nafasi ya defensive ya Borussia Dortmund. Yani baada ya kufanikiwa Trapp akimwangalia Castro pia kiujumla bado alikuwa anapanda sana wasahau kuja kukava kwa wakati. Kwa hiyo bado iwapo nafasi ya Salzburg wanapata matokeo.
Bwana, ni michuano ya UEFA Europa League na mikeka jana najua ilichanika, wengi walimuua Arsenal. Yaani unajua ile AC Milan kashinda michezo 12 mfululizo.
13.
Hajapoteza 13 mfululizo.
Ukitaka kujua Wenger zinga la kocha, tazama goli alofunga Mkhitaryan.
Ah, bonge la goli.
Yaani ile goli ni magoli yale ya Sanchez. Yeah, so Mkhitaryan kaenda kule anafanya kama Sanchez vile. Alafu Sanchez yuko United.
Anazurura.
Ehe, bado sasa si labda hajakaa sawa au haeleweki anachokifanya haswa.
Si useme anarukaruka tu. Pengine kesho ataonyesha hiyo hizo mambo.
Ya, yawezekana, ila sasa Mkhitaryan amegeuka Sanchez ya Arsenal.
Wala hii soka safari hii hatari kweli kweli.
Slide it down the side of Stones for Firmino! Roberto Firmino! The Bobby Dazzler certainly shines here. Liverpool have the lead again.
Unaangalia DMendTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.